Habari zenu wa Tanzania, hichi ni kipindi chenu cha Minibuzz. Kama kawaida yetu tunawaleteni mada. Mada yetu inasema, unafahamu sakata la TEGETA ESCROW?
Na nani anapaswa awajibishwe? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz.
Nyamaza.
Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, wete na wenzako, gari lako liko kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu, na furaha kubwa sana ya kuwa nanyi na nyinyi kuwa na mimi siku kama ya leo. Na kama kawaida yetu tunakuwa tunaanza na magazeti, lakini mimi hapa ni Tumaini Meshak, niko na
Na mimi ni Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipati, nikipata nipotea njia. Basi leo tuko pamoja, tunakamua.
Tunakamua.
Tunakamua kama tunakamua maziwa.
Sawa, tuanze na magazeti. Gazeti letu linasema kwamba CCM yahofia Ukawa kusimamisha mgombea. Sasa CCM wanahofia nini mama?
Wawe na hofu kwa sababu Ukawa ni mchanganyiko wa vyama tofauti tofauti ambao vina nguvu sasa hivi. Kwa hiyo wakiungana na wakasimamisha mgombea, na imani kwamba CCM itaanguka. Kwa hiyo lazima wawe na hofu.
Wenzetu mpaka dakika ya CCM washaona kwamba maovu mengi sana wanaofanya ni wao. Sasa kwamba ukimsimamisha mgombea pale moja kwa moja hawezi kupita, na wingi ni wingi na umoja ni umoja.
Mimi kwenye gazeti yangu nina kichwa cha habari ambayo inasema kwamba Watanzania wapoteza matumaini. Ndani ya jiji la Dar es Salaam karibia takribani nusu ya Watanzania wamekata tamaa na kuona kwamba kudhani kwamba ndani ya miaka 10 ndio maisha yao watakuwa bora. Ripoti hii imetolewa na Twaweza pamoja na SID.
Mimi sielewi kwa sababu mimi nina hasira sana. Juzi juzi hapo wameniibia pesa benki, sasa sijui benki kwa nini watu wanaiba pesa kiwango kama hivyo. Yaani sielewi kabisa. Yaani hasira nao kama nini.
Sasa hivi basi tuendeni kwenye breki, tushushe watu, tukirudi tunaanza na mada yetu.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soko.
Leo umekamua.
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Cheers.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi na leo mada yetu inasemaje Masai?
Mada yetu ya kwanza leo tunafungua dimba na mada inasema kwamba je, tunafahamu kuhusu sakata la escrow, TEGETA ESCROW?
Tuwaulize Watanzania, mnaona kwamba hii akaunti ya escrow ilivyofunguliwa wakati IPTL na TANESCO walivyokuwa wanangojea suluhu ya hizi hela, maana hawa TANESCO walikuwa wanangojea suluhu, ndio maana ikaamua hii nani akaunti ya escrow ifunguliwe. Mnaona kwamba walifanya kitu cha busara?
Walifanya kitu cha busara kwa sababu nadhani baada ya kupata suluhu wangeweza kulipa kwa wepesi zaidi kama kiwango kingekuwa kimeongezeka kiasi ambacho walitegemea. Lakini ni kwamba wameangushwa, sijui niseme, na wajanja walioweza kuhamisha hizo hela kupeleka kwenye akaunti zao.
Mama akasema waliangushwa na wajanja. Tupe mtazamo wako.
Mimi kwa sababu imekuwa ni mazoea kwa viongozi wa Tanzania kufanya mchezo kama huo, japo tulisikia siku nyingi kwamba IPTL ina matatizo ya kuhusu gharama na TANESCO, Ni muda mrefu, lakini kwa sababu kipindi kimepita watu walisahau na mpaka leo wanajua kama kuna akaunti imefunguliwa ya escrow, lakini wengine hawajui hivyo kwamba TANESCO waliamua kufanya hivyo kwa sababu ya mgogoro wa malipo. Lakini leo ndio watu wanajua kwamba wanajua escrow, watu wengi wanajua kama ni kampuni ambayo inaendesha mradi, hawajui kama ni akaunti.
Aha. Kama tulivyosema mzee kwamba TANESCO ilikuwa ina matatizo kutoa umeme kwa Watanzania, ukizingatia kwamba Watanzania kuna asilimia 12 tu ya Tanzania wanaopata umeme na huko vijijini ni asilimia 1. Kwa hiyo ndipo hapo IPTL ikaingia ili kuwasaidia TANESCO kuleta umeme. Umeona, ndipo IPTL kazi yake ilipoingia hapo. Sasa mwaka 2002 mpaka mwaka 2006 TANESCO iligundua kwamba mbona hawa jamaa wanatuchaji hela nyingi, wakaamua kustopisha kwanza kuwalipa, wakaamua kustop, kusimama kwanza kuwalipa, na wakaamua kufungua akaunti ya pembeni zile hela ili ziingiwe katika akaunti ambayo iliitwa akaunti ya escrow. Unaona, mpaka hapo tuko sahihi, ikaitwa akaunti ya escrow. Kwa hiyo walivyostopisha kutoa malipo kwa IPTL moja kwa moja kwa IPTL, wakawa wanaingiza zile hela wapi? Katika akaunti ya escrow, ambayo hii akaunti ya escrow sasa ilikuwepo TEGETA ESCROW ilikuwepo chini ya BOT. Labda mzee ungetuambia, ungetuuliza, yaani ungetuambia kuna maswali gani ambayo yanaulizwa huko mitaani.
Kwa kweli mpaka dakika hii asilimia kama 75 Watanzania wengi hawaelewi mpaka dakika hii. Kwa hivi vitu vimetokea baada huu matatizo ya huu mtafaruku uliotokea, na wengi sasa ndio wanazinduka masikio kwamba kuna umeme ambao ni wa ESCO na kuna pesa ambazo zimechukuliwa na viongozi ambazo pasipo sababu yoyote.
Na sasa hivi ni wakati wa Zamandani, tukamsikilize leo mtaalamu wetu ana nini la kutuelimisha.
TANESCO ilihitaji msaidizi wa kuzalisha na kusambaza umeme kwa wananchi wa Tanzania. Kampuni hiyo iliyojulikana kwa Independent Power Tanzania Limited iliingia mkataba na TANESCO kuzalisha umeme kwa malipo. TANESCO ilipata sababu ya kuamini kwamba IPTL ilikuwa inawatoza malipo makubwa mno. Akaunti ya escrow, yaani TEGETA ESCROW, ilifunguliwa mpaka makubaliano ya malipo yatakapoafikiwa kulingana na malipo ya escrow kwa IPTL. Akaunti hiyo ya TEGETA ESCROW iliwekwa chini ya uendeshaji wa Benki ya Taifa au BOT na haikutakiwa kuguswa mpaka makubaliano baina ya TANESCO na IPTL kufanyika. IPTL ilimilikiwa na pande mbili, Machima iliyomiliki kwa asilimia 70 na VIP Engineering iliyomiliki kwa asilimia 30. Ili manunuzi haya ya IPTL kukamilika, lazima taasisi za kiserikali zinazohusika na swala hili zijadili na kufikia maamuzi haya ya IPTL. Huyu ni mwanasheria mkuu wa mambo yote ya sheria za serikali na alitakiwa kuhakikisha kwamba mwongozo wa kisheria unazingatiwa katika mauzo na manunuzi ya IPTL.
Tumerudi na sasa hivi tuendelee na mada.
Yaani TANESCO wao umeme ni wa kwao, hatujui kwamba kuna kampuni nyingine inazalisha kuwauzia umeme nani? TANESCO. Sasa baada ya hapo, baada ya sakata hili, ndio kila mmoja anaanza kujiuliza hivi, kwa hiyo TANESCO nao wananunua umeme mahali? Kwa hiyo na sisi tunachukua tunapata umeme kwa TANESCO, kwa hiyo vipi hapo? Ikawa kwa hiyo hapo ni mkanganyiko, bado wengine hawajajua kwamba TANESCO wananunua umeme mahali na hii akaunti ya escrow imekuwa kuwaje hapo, lakini wengi sasa wakawa wanalilia bado viongozi wetu.
Vitu vingi vya Kitanzania huwa haviwekwi wazi, ikiwa ni kuanzia mpaka kwenye katiba na sheria na kila kitu.
Sawa mama, najua huko mitaani kama mzee alivyosema, huko mitaani kuna watu ambao kuna maswali. Wewe mwenyewe labda tukuulize wewe, una kitu gani ambacho katika hili sakata lote ambacho kitu gani ambacho ukielewi? Maanake lengo hapa ni kuwaelimisha Watanzania ili waishi katika uelewa la ili sakata, ili hata wakitaka kudai kitu wadai kitu kwa uelewa, sio unaenda kudai kitu bila kuelewa.
Mimi kwa upande wangu kitu ambacho sikielewi na ningekuwa na hamu kubwa ya kuelewa ni kitu kama hiki kinapotokea ni nini kinatakiwa hasa kifanyike, hatua gani ichukuliwe.
Na sasa hivi tuendeni kidogo kwenye break, tukirudi jibu swali la mama hapa litajibiwa. Tumerudi. Mama kuna swali aliuliza, lakini labda ni kabla wananchi ambao wapo katika hii minibus leo hawajajibu hilo swali, Kutokana na uelewa ambao umeupata kutokana na hili sakata la escrow.
Labda mimi niseme kwa laiti wa Tanzania wangeelewa kama wanavyoelewa hivyo na wakajua haki yao, sijui kama Tanzania ingekuwa imetosha. Kwa sababu akaunti kwanza iko pembeni na muhusika ameiweka kwa sababu ya malengo maalum. Vipi inatoka? Kwa mkataba upi? Sasa kwa sababu Watanzania wanasikia tu vitu vya kutoka kwenye, kama wanachukua kama siasa siasa tu. Umeona? Hilo ni kwa kweli Watanzania hawajui hivyo. Lakini mimi nasema kama Watanzania wangejua hivyo, wangejua kwamba uozo wa serikali uko wapi.
Wewe kwa mtazamo wako wewe unaona katika ile picha ambayo tumejaribu kukupa katika fikra zako, uozo wa serikali uko wapi hapo?
Tatizo ni katika utendaji, asilimia kubwa ni waziri mkuu. Kwa sababu mfano tunasema hii ni tukio la pili Tanzania ambalo ni kubwa. Ilikuja EPA hapa ikaishia hivi hewani hewani. Wengine tumesikia tu wamepelekwa kama vile kama wametolewa kafara. Na Tanzania kaambia bwana mkuu wa nchi anaishia anasema bwana hii hela sio ya mtu, haina mtu. Imekaa tu. Na hii imekuja kama hivyo hivyo kwamba inaonekana kama sio hela ya mtu.
Mzee pale kasema hii hela sio ya umma. Nyinyi labda mnaonaje kaka? Lazima utakuwa umesikia kuhusu hili sakata la escrow. Umeingia sasa hivi katika minibus.
Maana ni vuma hiyo.
Tuambie kwamba hii hela wewe unaona ni hela ya nani?
Kama anavyosema mzee, mimi ninavyoona kiundani kwamba kweli sisi Watanzania tuna tabia ambayo tunakuja, let's say tunasema kitu kama hiki kivuma, kama kuzungumzia EPA ilikuja hivi hivi ikafika juu, watu tukaizungumzia mno, lakini baada ya wiki kadhaa au miezi kadhaa tuna tabia ya kuisahau.
Kutokana na hizo siku za nyuma, mambo yaliyotokea na sasa hivi haya yanayoendelea, kwa mtazamo wako unafikiri labda hii nayo itapotelea hivi hivi juu kwa juu ama itaenda mpaka mwisho, mwisho utakuwa mzuri?
Kwa mtazamo wangu mimi ninavyo, kitu ambacho najiuliza, je, huyu mwanasheria mkuu mpaka anaruhusu hii pesa inatoka, yeye ameaminiwa akapewa madaraka.
Ndio.
Sasa alijibu, majibu yake alikuwa vipi baada ya kwa serikali kugundua kwamba pesa hii imetoka na imetokomea, imepotelea, tuseme imechotwa na wanaojua kuchota. Sasa yeye alitoa majibu gani? Ndio kitu ambacho sijana, huyo mwanasheria mkuu.
Kwa nini PAP iliomba mahakama iruhusu bunge lisiongelee hili swala, na pia mahakama ikakubali na kutoa barua kwamba bunge lisiongelee hili swala?
Ikaruhusu.
Kwa mtazamo wenu tu.
Mimi nasema huo ulikuwa ni kuna kitu walikuwa wanaficha.
Sauti mzee kidogo, tunataka maoni yako tusikie.
Kuna kitu walikuwa wanataka kuficha pale. Sasa na kwa sababu bunge naye lina mamlaka yake, ndio likaamua kufanya kukataza mahakama isitoe uamuzi, kwa sababu kuna kitu kwa pale kilikuwa kinafichwa ili kisionekane, walikuwa wanataka kuficha. Hata hivyo wabunge walivyokuwa, kuna wabunge baadhi waliokuwa wanasema kwa nini tuongelee hapa bungeni, tuelini hili liko mahakama, hasa viongozi wakubwa.
Na sasa hivi tunaenda kwenye break, tukirudi tutaendelea na mada yetu ya leo.